Asubuhi.
Ile neno je, mimi nalichukiaga hilo.
Umesema naitwa nani?
Polisi jamii.
Inatakiwa ulie mlio wa mbuzi. Wewe unamuuza shilingi ngapi mbuzi?
Hivyo mtu mwenyewe unamjua vizuri au unatafutia mengine?
Huyo huyo hivyo anavya sasa anapenda sana kuvaa dundo.
Ujue mazingira tunayoishi hapa mwanangu, mtaani nini mwanangu, unaona kama tunaishi kindezi ndezi afu miausho, tunaishi kifala, tunaishi kirofa.
Mbona unataka kusumbua mahakama kicha yangu vipi? Ndugu yangu, mbona parefu sana hiyo? Unajua hiyo hela ni nyingi sana.
Huyu chali yangu huyu unaniuzia bei gani?
10,000.
Yaani wewe unamuita mzee Sanda mjomba.
Sikupingi mwanajeshi, sikupingi.
Au unasemaje mwanangu?
Sikupingi mwanangu, sikupingi.
Siku zote wewe unaniachia funguo. Ilikuwaje siku hiyo?
Ah, mjomba aliniambia nikiwa natoka funguo nikuachie wewe. Muda wowote, dakika yoyote.
Hiyo kwa kuuana au kupigana?
Ah, wewe alikwambia nani? Yule na mzee Sanda hawana hata undugu.
Makubwa.
Mimi ndo ndagu Kibo chuma, ukisikia mguu nondo, mkono chuma.
Hivi huyu Kibo ana matatizo gani jamani? Mbona kabadilika hivi? Habari yako?
Kwema.
Sikiliza wewe boya. Atoa kila kitu ulicho nacho. Sawa, tunafanya faster. Sitaki nisikilize mbwai wala nini, sawa?
Kila kitu kinachoendelea mahabusu mimi nafahamu. Na mzee Sanda hawezi kutoka.
Mimi kule mahabusu sijatoka na hela.
Wewe kunipeleka mahabusu mimi?
Ila kilichokuleta Bongo kwa sasa hivi ni kufuatilia kesi ya mjomba wako mzee Sanda.
Mzee Sanda mimi ni mjomba wangu.